Haba, taifa linazungumza.
Hakika njaa haina undugu, na huenda hili likajidhihirisha baadhi ya maeneo nchini Tanzania kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Mi naitwa Samuel Mbuya, ni meneja wa kitengo kikuu cha utabiri Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mvua za vuli kwa mwaka 2016 ni kwamba tunatarajia mvua za chini ya wastani katika maeneo mengi.
Mnatoa tahadhari gani kwa wananchi?
Wazingatie mazao ambayo yanaweza kahimili pengine mvua chache ambazo zinatabiriwa.
Lakini hapa tatizo kubwa si kuhamasisha katika kilimo. Takwimu zinasema 1 ya 3 ya chakula kinapotea kutokana na uhifadhi hafifu.
Tunapoteza zaidi mazao baada ya kuvuna, tofauti na nchi za wenzetu ambao zimeendelea. Wanaweza kuvuna, wanaweza kuhifadhi, wanapokwenda kuuza sasa ndo nakuta mteja mwenyewe anaweza akasema hili embe limechubuka, silitaki.
Katika maeneo mengine viashiria vya kutokea kwa njaa vishaanza kujitokeza. Hapa ni katika soko la Ngara mkoani Kagera.
Mchele baada ya kushuka unaenda kupanda kutoka 1500 mpaka 1800, na kule tunakoutoa inaonekana yani bei sio nzuri, na yani mchele unaenda kupanda sana. Sasa mchele afadhali kidogo, sembe ndo limepanda kuliko kiasi.
Deusdedith Mpanzi ni kaimu mtendaji mkuu Wakala wa Taifa wa Chakula, anaeleza namna bora ya kuhifadhi mazao kama vile mahindi.
Wakati wa kuhifadhi ni lazima yatenge mita 1 kutoka kwenye ukuta katika kila pande zote nne ili yasiweze kunyonya unyevu. Kitabia mahindi ni lazima uweze kuwa unafungulia mlango ili hewa safi iweze kuingia na kutoka, na jioni uweze kufunga.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.
Haba na Haba, taifa linazungumza.